العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وقال تعالى ناقسم الله سبحانه وتعالى قد جاءكم من الله نور, kwa hakika amekujieni nyinyi kutoka kwa Allah, imekujieni kutoka kwa Allah nurun wa kitabun mubin, na kitabu ambacho kilichokuwa kiko wazi chenye kuweka wazi mambo. Yahdi bihi Allahu, yahdi bihi Allahu, Allah huongoa kwa kitabu hicho manittaba ridwanahu subula salam, yule ambaye atakayefuata radhi zake kumwongoza katika njia ambazo zilikuwa za amani. Subula salam, njia nyingi hizo za amani. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, na huwatoa kutoka katika viza, ila nuri, kuwapeleka katika nuru, biidhnihi, kwa idhini yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na huwaongoza wao kuwaelekeza katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Qala wa huwa Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, ulima min hadha anna alqur'ana muha bihi, imetambulikana kutokana na haya kwamba Qur'ani ni yenye kufunuliwa wahi. Kwenu imeandikwa vipi? Nurun. Imetambulikana kuhusiana na jambo hili kwamba Qur'ani ni nuru. Haya, tuendelee mbele, lakini hapo muha bihi wa annahu sababu alhidayati biidhnillah, na kwamba hiyo Qur'ani ni sababu ya uongofu kwa idhini ya Allah. Hayo yapo hayo, sio? Naam. Wa anna almuhtadi bihi, na kwamba yule ambaye mwenye kuongozeka kwa hiyo Qur'ani, manittaba ridwan Allah, ni yule ambaye mwenye kufuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika sura Bakara aya nambari 2. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nasu, enyi watu, kwa maana majini na watu, kwa sababu wa kalimatu nas tashmalu al-ins wal jin, ni tamko ambalo linakusanya binadamu na majini. Kad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wa shifaa'un lima fi sudur, na ni ponyo kwa yale ambayo yalikuwemo katika vifua. Wa hudan, na ni uongofu. Wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma kwa wale ambao wenye kuamini, kama ambavyo ilivyokuja katika suratu Yunus aya nambari 57. Thumma yaqul, kisha akasema, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salam. Qala asharihu wa subul salam maf'ulu thani liyahdi. Subul salam anasema kwamba ni mafuulu wa pili kwa kitendo yahdi, lianna yahdi, kwa sababu kitendo yahdi fi'lun ni kitendo, yansibu mafuulaini, kinanasibisha mafuulu wawili, alawwal man ittaba wa thani subul salam. Wazi. Wa fi hadhihi alaya, na katika aya hii, qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Anasema ma anna sabila Allahi wahid, pamoja na kwamba njia ya Allah ni moja, kama qala Allahu ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, basi fuateni, wala tattabi'u subula, na wala msifuate majia majia, kwa maana njia nyingi, fatafarraqa bikum an sabili, zitakutengesheni njia hizo, kwa maana itakuwa sababu ya kutengana, yani mtakuwa mbali nyinyi na ile njia ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waljamu baina alayataini, na kuzikusanya baina aya mbili hizi, an yuqal, ni kusemwa inna sabila alhaqi wahidu, kwa hakika njia ya haki ni moja, lakin lahu furu'un, lakini njia hiyo ina matawi, wa shu'ab, na vile vile ina sehemu, min salatin, katika sala, wa zakatin, na zaka, wa saumin, na funga, wa hajin, na hija, wa jihadin, na jihadi vile vile, wa bir, na vile vile wema, wa silatin, na kuunganisha koo, wa ma ashbaha dhalika, na yale ambayo yenye kufanana na hayo. Fahadhihi subul, hizi zote ni njia nyingi, lakinaha tajtamiu kulluha fi sabilin wahid, Lakini zote hizo njia zinakusanyika katika njia moja tu. Wa aidan, vile vile, la yumkin an tutlaqa subulu, haiwezekani kuachiliwa tamko la asubul wa yuradu biha alislam, pakakusudiwa kwa tamko hilo kwamba pakusudiwa Uislamu. Wa innama tudaf, na kwa hakika hilo tamko subul huwa linaegemezwa, ili maana yake kwamba ujue kwamba hivyo vitu ambavyo, yani hizo njia ambazo zinakusudiwa maana yake zipo katika njia kuu ambayo ni Uislamu. Simefahamu hapo? Haiwezekani ikaachiwa kwamba asubul, yani ikakusudiwa kwamba ni Uislamu. Lazima ikija tamko subul liwe limefanya nini? Limeegemezwa, kama fi qaulihi ta'ala subul salam, njia za salam, njia za Uislamu. Ha? Yumkin ndio iweke sawa hiyo tayari. Fa idha kanat kulluha muaddiyatu ila salam fa hiya alislam, basi itakapokuwa njia zote zinapelekea katika salam, basi huo ndio Uislamu wenyewe, na hizo njia ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo hiyo wa aidan la yumkin. Wa qawluhu azza wa jalla, na vile vile tamko lake Allah azza wa jalla, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi. Anasema ai maana yake almaanawia, yani kwa maana viza vya kimaanawia. Lianna alquran, kwa sababu Quran hidayatuhu, uongofu wake maanawia ni kimaanawia. Kwa maana viza si kwa maana labda katika giza uchukue Qur'an kwamba ndio ufanye nini, uende nayo hivi kwamba umurike, sio maana hiyo. Nimefahamu maana yake ule uongofu wake Qur'ani unawatoa ni wa kimaanawia, maana yake kwamba unawatoa watu katika viza, na viza vyenyewe vinakusudiwa kwamba viza vya jahili, viza vya ujinga, kama alivyosema hapo min adh-dhulumati ay dhulumati al-jahli, viza vya ujinga, wa dhulumati al-qasdi, na viza vya makusudio, wa dhulumatu al-jahli, yani viza vya aina mbili, viza vya jahli na viza vya nini, vya qasdi, vya makusudio. Ndo anasema shekhe, wa dhulumatu al-jahli, na viza vya ujinga, alla yakuna inda al-insan ilmu, yani kutokuwa mbele ya mwanadamu elimu, yani ikawa kwamba hakuna elimu, kwamba huyu anahesabika yupo katika kiza cha nini, cha jahili, cha ujinga. Wa dhulumatu al-qasdi, na dhulumati ya giza, an yakuna indahu ilmun, yani kiza cha kusudio, kwa maana viza vya makusudio, an yakuna indahu ilmun, ni kwamba mtu kuwa kwake kuna elimu, lakin la yuridu alhaq, lakini akawa hakusudii haki, wala yu'minu bihi, wala kawa hayamini hiyo haki. Huyo anahesabika kwake kwamba kuna kiza cha nini, cha qasdu. Kwa hiyo viza hivyo viko vya aina mbili, dhulumatul jahli wa dhulumatul qasdi, viza vya ujinga na viza vya qasdi, vya makusudio. Idhan, kwa ajili hiyo, fanuru nuru ilm, kwa ajili hiyo nuru iliyokusudiwa hapo ni nuru ya elimu, wa nuru amali, na nuru ya kufanyia kazi, ya nuru ya matendo, kwa maana mtu kupewa taufiki katika kutenda yale matendo ambayo alikuwa anatakana kwamba yatende. Wa qawluhu, na kauli yake, biidhnihi, kwa idhini yake. Biidhnihi, kwa nini? Kwa idhini yake. Fil aya, katika aya anasema yahdi bihi Allahu, Allah huongoa kwa Qur'ani hiyo, man ittaba ridwanahu subula salam, yule ambaye anafuata radhi zake humuongoza katika njia za amani, njia za Uislamu. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, na huwatoa watu hao kutoka katika viza, ila nur, kuwapeleka katika nur, biidhnihi, kwa idhni yake. Qad yaqulu qail, huenda akasema msemaji, kaifa qala Allahu ta'ala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala amesema yahdi bihi, Allah huongoza kwa hiyo Qur'ani, biidhnihi, kwa idhni yake, ma anna Allah, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yahdi illa ba'da an yurid, kwamba Allah haongozi isipokuwa baada ya kutaka. Fayuqalu, basi hujibiwa, inna qawlahu biidhnihi, kwamba kauli yake ambayo ilisema biidhnihi mutaalliqun biqawlihi, imefungamana na kauli yake manittaba, yani anakusudia au ana maana manittaba ridwanahu biidhnihi, yule ambaye mwenye kufuata radhi zake kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna al-insan, kwa sababu mwanadamu la yastaqillu biamalihi, hawezi akajitoshelezesha mwenyewe kwa matendo yake, wala akawa hahitaji mwingine kwa matendo yake, kwa maana mwanadamu si mwenye kufupilizika biamalihi, kwa matendo yake.
Wala ra'yihi, wala kwa rai yake, akasema kwamba mimi nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, kama Karun. Karun yeye amesema kwamba amepewa elimu kwani amepewa mali kwani kwa elimu yake. Hichi ni kibri, umefahamu? Hichi ni kibri, kwa maana amejiona kwamba yeye ni mjanja sana, akajiona kwamba yeye amefika hatua, ni kibri, na hii haitakikani, kwa sababu mtu ukimwona kwamba amepewa mali si ujanja wake, wala si taufiki labda inatokana na yeye binafsi mwenyewe. Akasema hii ni juhudi yangu, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo iliyomwezesha yeye akafikia katika pahala pale pa kupewa mali. Na ukitafuta sababu yake kwamba alikuwaje, huyu bwana kuna mtu wake mmoja alimgaia 3,000 au 5,000 alimgaia. Kwa hiyo akasema 5,000 acha mimi nikafanya biashara ndogo ndogo ili nipate pesa iongezeke. Kwa hiyo akafanya biashara ndogo ndogo ikaongezeka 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 mpaka sasa hivi anahesabika kwamba yeye ni nani? Bilionea. Ana mali nyingi sana. Ni mtu ambaye ana mali nyingi sana. Lakini ameanza na elfu ngapi? 3,000, 5,000. Je, swali linakuja tuulizane. Sisi 3,000, 5,000 tushazikamata ngapi? Tumekuwa mfano wake? Hatujawa mfano wake. Mwingine anaweza akasema lakini sisi hatujafanya biashara tu kwa hiyo 3,000. Hatujafanya nini? Wewe katika maisha yako utafika japo hatua unaweza kufanya biashara ya zaidi ya 5,000. Sisi tumefahamu? Yeye kaanza 5,000, wewe unaweza kufanya biashara zaidi ya 5,000. Anaweza akakujia mtu akwambia chukua 300,000 hiyo hapo. Akasema hii 300,000 ndio biashara. Je, kufanyia kwako biashara kwa 300,000 na yule aliyofanyia biashara 5,000, wewe mbona hujawa kama yeye ukamzidi yeye kwa sababu wewe umefanya kwa kiwango kikubwa? Kwa hiyo itakupa picha kwamba ni taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio ujanja wa mtu. Fahuwa la yafalu illa biidhnillah, na yeye hafanyi isipokuwa mwanadamu isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu katika matendo yake amepewa khiari, lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari viumbe wote anawajua, anajua kwamba huyu atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, na kwa kuwa kwamba atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, basi lazima Allah atampitisha mule mule kiumbe wake alivyokuwa anamjua kwamba atapita mule, lazima akitaka sitaki atapita tu. Sijui umefahamu? Na mara nyingi wanakupeni mfano wa kuoa au wa kuolewa. Yaani mtu yeye atatafuta mpaka atachoka, sijui umefahamu? Lakini kwamba yule ambaye Allah alikuwa amemkadiria, basi lazima itatokea sababu atamwendea, akitaka sitaki atamfikia, kwa pengine jirani yake kabisa. Na kwa pengine inaweza ikatokea sababu akatokezea baba yake mkuu akamwambia hebu muoe huyu. Mimi baba simtaki huyu. Kwanza mtu wenyewe sio salafi. Mshawahi? Akatoa sababu nyingi. Akamwambia lakini si anjistiri vizuri, anavaa hijabu vizuri, tena hayo mambo mengine si utamweka sawa tu, utamuendeleza vizuri. Mimi simtaki huyo, mimi bana nataka mtu ambaye alikuwa konki hasa. Salafi wa maana. Nimefahamu? Anaambiwa na rafiki zake, Pemba yupo, huyo unamtaka ana sifa, anakwenda ebo, hamna kitu. Dar es Salaam yupo, anakwenda ebo, hamna kitu. Kenya yupo, anakwenda hamna kitu. Simefahamu? Uganda yupo, anakwenda hamna kitu. Inatokea sababu nduchu tu, anakuja kumuoa yule yule. Na yeye ndo anakuja kumwambia mimi, kuna siku niliambia hivi hivi. Wewe si ulisema mtaki yule? Naona kaka badilika badilika kidogo. Mbona mimi sioni kubadilika sehemu? Mbona sioni kubadilika sehemu? Naona yuko vile vile nilivyokuambia mimi. Sasa hizi ni hali ambazo kwamba Allah anashakadiria. Sio umefahamu? Hizi ni hali ambazo Allah kashafanya kashakadiria. Utapita tu kitaka ustaki. Wengine vigezo vyao ni vigumu mno. Ukiwasikiliza manake unasema da, kwa vigezo hivi jamaa hata kimpata huyu jamaa kafanya kazi. Sababu yangu kwambia kwanza nataka Mwarabu, akisha Mwarabu huyo alikuwa salafi, akisha kwamba vile vile kidogo ana hela zake, akisha vile vile Mwarabu huyo manake kwamba awe anatoka kama itawezekana, hiyo itawezekana anaongezea tu sifa ziada, awe anatokana na ukoo wa Mtume. Si tumefahamu? Vigezo vigumu sana. Lakini baadaye anakuja kumuoa nani? Masai sio? Anakuja kumuoa mtu ambaye vigezo vyote vile hayuko navyo. Sijui umefahamu hapo? Kwa hiyo ndio hali ambayo Allah alikuwa ameikadiria kwa viumbe wake wote watapita tu katika ile sehemu. Kama vile mauti, yani labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Yani watu watatoka tu mpaka kuyaendea yale malalo yao waliokuwa wameandikiwa. Yani mtu hata kama ameandikiwa afe wapi, wallahi atatoka, atakwenda katika ile sehemu.
Tena atapata wepesi mkubwa wa kuendea ile sehemu. Kama ilikuwa kuna uzito, basi atapata wepesi mkubwa, hakuufikiria kabisa, kwa sababu tayari Allah akishamwandikia huyu afe. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Aya maana yake ziko wazi kabisa. Sasa ikiwa mauti yako hivyo na riski na kila kitu, kwa sababu jambo la kuua vile vile ni riski, na vitendo ambavyo mtu anavifanya tayari kwamba Allah akishajua kwamba mja wangu ni mja ambaye wa sampuli fulani, atapita sehemu fulani, atapita sehemu fulani. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayahdihim ila siratin mustaqim, na atawaongoza Allah na huwaongoza Allah kuelekea katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Hadha min babil atfi sifa hu, yani hii anasema maneno haya ni katika mlango wa kuunganisha ile sifa. Lianna qawlahu, kwa sababu kauli yake yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salam, huwa maana qawlihi ta'ala, ndiyo maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahdihim ila siratin mustaqim, anasema illa an tufassara alhidayatu alula, anasema isipokuwa itakapotafsiriwa hidaya ile ya mwanzo ile, pakasema kwamba pakatafsiriwa bihidayati tawfiq, kwamba ni hidaya tawfiq. Wa thania, na ya pili ikatafsiriwa bihidayati dalala, pakatafsiriwa kwamba ni hidayatu dalala au hidayatu irshad. Walihadha, na kwa ajili hii anasema udiyati thania biila, na kwa ajili hii ndiyo ikafanyiwa taadia ile ya pili kwa ila. Wa udiyati alula binafsiha, na ya mwanzo ikafanyiwa taadia yani kwa yenyewe yani. Wayakunu almaana, na inakuwa maana anna man ihtada bilislam, kwamba yule ambaye aliongozeka kwa Uislamu, zadahu Allahu taala ilman, Allah humzidishia nini? Humzidishia elimu. Sijui umefahamu hapo? Yani kwamba yule ambaye alikuwa ameongozeka kwa Uislamu, basi Allah humzidishia elimu. Kama fi qawlihi taala, kama ilivyokuwa katika kauli yake Allah subhanahu walladhina, yani kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale ambao waliokuwa wameongozeka basi Allah huwazidishia uongofu. Maanake wale ambao waliokuwa wameongozeka wakaongoka wakafuata Uislamu, Allah huwazidishia nini? Huwazidishia uongofu, na wakawa wao katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Kwa leo panatosha hapo.